Ndugu zangu katika imani, baada ya kuwa Muislamu ameshaozeshwa kwa mujibu wa misingi ya Uislamu, kwa misingi ya Sunna na misingi ya Qur'ani, qala Allahu ta'ala: wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Surat Ar-Rum aya 21. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, na katika alama za kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala kwamba yeye Allah yupo ni pale alipokuumbieni wanawake. Lengo la kuumbiwa wanawake, Allah subhanahu wa ta'ala akasema litaskunu ilaiha, ili mpate kutulizana nao. Lakini hapa pia watu wa batil, watu wa bid'a wakasema mwanamke ana haki baada ya kuwa ameshaolewa yeye, anapofika kwa mume haruhusiwi kupika, haruhusiwi kuogesha watoto, haruhusiwi kufua, haruhusiwi kuosha vyombo, haruhusiwi chochote, kwa sababu ya aya hii litaskunu ilaiha. Lakini tuwaambia kwamba ufahamu wao ni ufahamu mbovu katika Uislamu, sio ufahamu wa masahaba wala sio ufahamu ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam ameupokea kwa Allah akawaelekeza masahaba zake. Kwa hiyo litaskunu ilaiha, kutulizana nao ina maana ni wewe kustarehe naye. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, na kupatikane baina yenu mapenzi ya kweli, mapenzi ambayo wewe mwanamume unajua jinsi gani unavyompenda mke wako, na mwanamke naye ajue jinsi gani anavyompenda mumewe. Ndiyo Allah subhanahu wa ta'ala akatumia lugha ambayo mtu yoyote hawezi kutumia. Allah akatumia mawadda na wala akutumia mahaba, kwa sababu mawadda ni mapenzi ya ndani, lakini mahaba ni mapenzi ya kudanganyana. Ndiyo pale kuna vijana wengi wanapotongoza mabinti wa watu wanatumia maneno mahaba, hawatumii mawadda. Mahaba ni yapi? Anamwambia binti wa watu, mimi nikinywa maji kwenye glasi na kuona bwana, nikichana nywele zangu kwenye kioo na kutazama, lakini kesho na kesho kutwa anakuja kumbwaga huyu, anakuja kumuoa mke mwingine. Si kweli? Yani lengo lake tu likamilike katika zinaa, hakuna chingine. Alafu neno rahma ni pale kumuonea huruma. Al-Imam Al-Baghawi rahmatullahi ta'ala alayhi, yeye akaelezea kama ikiwa sijakosea, akasema neno rahma hapa linaingia wakati ambao mwanamke umeishi naye kwa muda mrefu, umepata naye watoto, mmezoeana, akakosea jambo ambalo unafaa wewe mwanamke kumwonea huruma na kumsamehe, basi usitoe talaka. Ndio rahma hapa inapoingia. Inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Lakini haya yote haya watayafahamu wale ambao walikuwa na ibra, wenye kutafakari mambo,